Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Mhandisi Felchesmi Mramba amesema Tanzania ni nchi ambayo ina gharama ya chini ya huduma za umeme ukilinganisha na nchi zingine. Akiwa katika matembezi ya maonesho ya biashara kwenye banda la EWURA, Mhandisi Mramba amesema huduma zinazodhibitiwa na EWURA zinapatikana na pia wameweza kudhibiti upatikanaji wa huduma yenyewe, ubora na bei yake.
Nchi yetu ni miongoni mwa nchi zenye bei ya chini sana ya huduma za umeme. Ninyi ni waandishi wa habari, mnajua kufuatilia, mnaweza mkacheki kwenye websites za nchi mbalimbali. Mtagundua kwamba nchi yetu ni nchi yenye bei ya chini sana ya huduma za umeme, hata ukilinganisha na majirani zetu wa hapa karibu. Lakini kwa siku za karibuni ninyi ni mashahidi ya kwamba ubora wa huduma ya umeme umeimarika sana. Kule kukatika sana kwa umeme, mgao wa umeme kumepungua kwa kiasi kikubwa. Hatusemi kwamba ubora sasa umefikia mahali ambapo hakuna shida, hapana. Lakini angalau ubora wa huduma hiyo uko kwenye kiwango cha kuridhisha.
Amesema mamlaka hiyo inapaswa kusimamia ipasavyo huduma zote ambazo ziko chini yao ikiwemo gesi asilia.
Lakini kwenye maeneo ya gesi asilia, EWURA amesaidia sana na anaendelea kufuatilia, kwanza kutoa leseni kwa wale wanaojenga vituo hasa vya CNG pamoja na vituo vya mafuta, lakini pia anasimamia kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa na vile vituo zinakidhi mahitaji ya jamii. Na sisi kama Wizara ya Nishati, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba EWURA anafanya kazi yake kulingana na sheria na sera zilizopo, lakini pia tunamwezesha EWURA kuweza kutekeleza majukumu yake katika mazingira yanayokubalika ndani ya sekta.
Dr. James Andilile ndiye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA amesema wataendelea kufuatilia na kuhamasisha masuala ya uwekezaji ili kuhakikisha huduma zinapatikana kwa uhakika.
Tunaendelea kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana katika ubora unaotakiwa, na pia tunaendelea kuhamasisha masuala ya uwekezaji. Na kwa wale ambao wanafuatilia, mwezi uliopita tulisainishana mkataba na TANESCO kwa ajili ya kupimana utendaji kazi, ambapo utatusaidia sisi kuweza kufuatilia jinsi wanavyotekeleza shughuli mbalimbali ambazo zinalenga katika kuimarisha upatikanaji wa huduma ya umeme. Na nafikiri Katibu Mkuu ameeleza kwa habari ya bei kwamba kwa nini bei ziko chini. Hii ni kutokana na juhudi kubwa ambazo zinafanywa na serikali. Uwekezaji mkubwa kwa sasa unafanywa na serikali, haufanywi na TANESCO kama ambavyo ilikuwa inatafuta mikopo zamani yenyewe na kuweza kuwekeza. Mradi wa Julius Nyerere ambao sasa hivi unatuingizia kiasi kikubwa cha umeme umefanywa kwa kupitia fedha za serikali. Kwa sababu upangaji bei unaendana na gharama za utoaji huduma, ndio maana kutoka kwamba gharama zetu ziko chini kidogo ukilinganisha na nchi nyingine. Na kwa upande wa sekta ya mafuta, tunaendelea kufuatilia kwa habari ya ubora wa mafuta, na mpaka tarehe 30 Juni takwimu zilikuwa zinatuonyesha kwamba kwa habari ya compliance ya ubora wa mafuta ulikuwa umefikia kama 97% kwamba mafuta yanauzwa katika viwango vya ubora. Na pia kwa habari ya bei, tunaendelea kufuatilia mwenendo wa bei katika soko la dunia ili kuhakikisha kwamba kama kuna unafuu wowote ambao unapeleka katika soko la dunia ni lazima uwe reflected au uonekane katika soko letu la ndani. Kwa hiyo tumeendelea kutoa bei za kila mwezi, na nafikiri kwa wanaofuatilia mnakuta kwamba bei zetu zinashuka na kupanda kuendana na gharama halisi za utoaji wa huduma hizo.
Amesema serikali imekuwa ikiwekeza kwa kiasi kikubwa katika sekta ya nishati ili kuhakikisha ubora unakuwepo.
Tuna takriban kama magari sasa hivi 5,000 na ambayo yanatumia gesi asilia, na hii imetusaidia sana kupunguza matumizi ya dola katika kuagiza nishati ya mafuta kutoka nje za nchi, kwa sababu hii gesi tunatumia kuendesha magari inapatikana ndani ya nchi yetu. Na nitumie muda huu kuendelea kuhamasisha kwa habari ya uwekezaji wale ambao wako tayari kuwekeza katika ujenzi wa vituo vya CNG.
Tunawakaribisha. Ninachoweza kuahidi kwamba tukipata maombi yao tuta process kwa haraka, kwa sababu tunataka wananchi ambao ndio ambao umetuweka katika nafasi tulizonazo waweze kupata huduma hizi katika ubora ambao unatakiwa. Na kwa upande wa sekta ya maji, tunaendelea kusimamia swala la upatikanaji wa huduma za maji, na nikiri tu kwamba kila eneo kuna uwekezaji ambao serikali inafanya, na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba uwekezaji ambao unafanywa na serikali utawezesha upatikanaji wa huduma endelevu katika maeneo mbalimbali. Na ni wajibu wetu pia kuhakikisha kwamba ubora wa huduma unaimarika katika sekta ya maji na uwekezaji pia unaimarika.
EWURA ni mdhibiti kiufundi, kiuchumi, sekta ndogo za umeme, mafuta na gesi asilia. Mimi ni Setu Mkwama, Daily News Digital.